Hata kama una ujasiri mkubwa kiasi gani, kuna matukio mengine ukisimuliwa unatamani uzibe masikio, kwani ni matukio ya kutisha na kusikitisha sana. Huenda umeshawahi kusikia matukio makubwa mengi ya kikatili yaliyotokea hapa nchini Tanzania ama nje ya Tanzania, lakini hili nalo uliweke kwenye orodha yako. Hii inaripotiwa kutoka nchini Kenya ambapo mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Beatrice Mwende anashikiliwa na vyombo vya dola akituhumiwa kuwaua kikatili watoto wake wanne. Mbali na kutuhumiwa huko, akiwa mahakamani mwanamke huyo alikiri kufanya mauaji hayo kwa kumnyonga mtoto mmoja baada ya mwingine. Kilichowashangaza wengi mahakamani hapo ni kauli yake ya kusema eti alikuwa akijisikia vizuri mno wakati anatekeleza unyama huo. Beatrice Mwende mwenye umri wa miaka 41 ambaye pia ni mwalimu wa hisabati amekiri tuhuma hizo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Naivasha Yusufu Barasa na kusema kuwa alianza kumuua kwa kumnyonga mwanaye mdogo mwenye umri wa miaka 2 Whitney Nyambura, kisha kuwaua wengine Melody Warigia mwenye umri wa miaka 8, Wile Macharia mwenye umri wa miaka 6 na Samantha Njeri mwenye umri wa miaka 4. Dah, hii inasikitisha sana. Aidha, Mwende amedai kuwa alitekeleza unyama huo kutokana na msukumo wa nguvu asizozielewa, huku akimlaumu sana mume wake ambaye wameachana kwa kusababisha maafa ya wanaye. Aidha, Mwende amedai kuwa alitekeleza unyama huo kutokana na msukumo wa nguvu asizozielewa, huku akimlaumu sana mume wake ambaye wameachana kwa kusababisha maafa ya wanaye. Kutokana na maelezo yake mwanamke huyo, mahakama ya Naivasha imetoa siku 7 zaidi za mwanamke huyo kuzuiliwa ili aweze kufanyiwa uchunguzi wa akili, na mwanamke huyo amemuomba kaka yake kumsaidia kuwazika wanaye, huku akiiomba mahakama kumsamehe kwani hakuelewa alichokuwa anakifanya. Hakika ni tukio la kusikitisha sana, na ukilichambua bila kuingilia uhuru wa mahakama unaweza kuona lazima kuna nguvu ambayo si ya kawaida nyuma ya pazia ambayo imepelekea mauaji hayo, kwani haingii akilini mama kufanya unyama huo kwa wanawe tena wadogo ambao hawana hata hatia yoyote. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba anavyosema katika kutekeleza tukio hilo la kikatili anamlaumu sana mume wake ambaye wameachana. Mume kama mume amemsukuma vipi kufanya mauaji hayo? Anyways, tuiachie mahakama ifanye kazi yake, lakini vitendo hivi vya kikatili kwa watoto havipaswi kufumbiwa macho hata kidogo. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sheko TV, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu hii ili usipitwe na matukio yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.